Na moja kwa moja kutoka mkoani Mtwara. Kutokana na mkoa wa Mtwara kutokufanya vizuri katika ufaulu wa wanafunzi masomoni kwa shule za msingi na sekondari, serikali ya mkoa huo uliopo kusini mwa Tanzania umetangaza mikakati 7 inayolenga kuinua ufaulu wa kielimu mkoani humo. Mwandishi wetu Mariam Maregesi kutoka Mtwara na taarifa zaidi.
Kuelekea Juma la Elimu mkoani Mtwara, mkuu wa mkoa huo Kanali Ahmed Abasi akatoa taarifa kwa waandishi wa habari, ambapo pamoja na mambo mengine akaeleza mikakati ya mkoa huo katika kuhakikisha kwamba wanaondoa changamoto zinazokabili sekta ya elimu na kuweka mazingira rafiki yatakayomwezesha mwanafunzi kuwa na hamasa na kuongeza juhudi katika masomo yao ili kuongeza hali ya ufaulu mkoani humo.
Kwa muda mrefu, kama mnavyofahamu, mkoa wa Mtwara umekuwa haufanyi vizuri katika utoaji wa elimu ya msingi na elimu ya sekondari kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Hivyo kutokana na uchambuzi yakinifu uliofanyika mwaka 2021, tulikubaliana kwa pamoja tukaweka malengo 7 ya kipaumbele katika kushughulikia changamoto hizo. Mkoa wetu umedhamiria kufanya mabadiliko makubwa katika utoaji wa elimu msingi kwa vijana wetu. Aidha, moja ya mikakati yetu katika kutekeleza malengo hayo ya kipaumbele ni kuendesha Juma la Elimu kila mwaka na kutoa tunzo kwa shule, lakini vile vile kwa walimu, kwa wanafunzi na wadau wa sekta ya elimu waliofanya vizuri zaidi kwa mwaka uliopita. Mwaka huu maadhimisho ya Juma la Elimu yameanza kufanyika katika ngazi ya kata na halmashauri kuanzia tarehe 27 ya mwezi wa pili. Shughuli mbalimbali za elimu zilifanyika katika ngazi hizo, na tarehe 15 ya mwezi huu ikiwa ni siku ya kwanza ya kilele cha Juma la Elimu kimkoa, kutakuwa na midahalo, makongamano, maonesho mbalimbali ya kitaaluma, michezo na sanaa katika viwanja vya Chuo cha Ualimu Mtwara, na tarehe 16 itakuwa ndio siku ya kilele cha maadhimisho hayo kimkoa. Ndugu wanahabari, mgeni rasmi katika maadhimisho ya kilele cha Juma la Elimu mwaka huu ni Mheshimiwa Profesa Adolf Faustine Mkenda, mbunge, waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Kwa upande wake, afisa elimu mkoa wa Mtwara Kiduma Mageni akaeleza namna ambavyo Juma la Elimu limesaidia katika kuleta hamasa kwa walimu na wanafunzi na hivyo kuongeza ufaulu kwa mwaka jana.
Ufaulu wa darasa la saba umepanda kwa mkoa wetu, na kama alivyosema, mikoa ambayo ilikuwa imepandisha ufaulu kwa mwaka 22 ilikuwa ni mitano, ukiwepo mkoa wa Mtwara. Ufaulu ulipanda kutoka asilimia 75.63 hadi asilimia 76.93. Kwa hiyo tumeongeza ufaulu, ni moja ya fanikio. Lakini kwa form 4 wanafunzi wanaofaulu kwa division 1 mpaka 4 mwaka jana walikuwa asilimia 88.63. Mwaka huu ufaulu wa form 4 ni asilimia 93.20. Maana yake nini? Maana yake mwaka jana tulikuwa na wanafunzi waliopata division 0 form 4 asilimia 12.4. Mwaka huu wamerudi waliopata 0 ni asilimia 6.8.
Kilele cha Juma la Elimu mkoani Mtwara inatarajiwa kufanyika Machi 16 mwaka huu katika viwanja vya Chuo cha Walimu Mtwara. Nikiripoti kutoka mkoani Mtwara, Mariam Maregesi, STV News.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, fuatilia kupitia STV Online Media. STV Online Media tunakusaidia kukuhabarisha. Tunakusaidia kukuhabarisha.